Lakini pengine unajiuliza, hivi mtu aliyelaaniwa ni mtu gani? Napenda leo ufahamu kwamba kimsingi mtu aliyelaaniwa ni mtu aliyepewa uwezo wa kufeli au kushindwa. Wakati wengine wanapewa uwezo wa kufanikiwa, uwezo wa kupiga hatua, yeye amepewa nguvu ya kufeli, uwezo wa kufeli, a person empowered to fail. Kwa hivi ndivyo mtu aliyelaaniwa anavyokuwa, chochote anachojaribu kufanya hafanikiwi. Kumbukumbu 28 mstari wa 43 hadi 44 anasema, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia. Neno la Mungu hapa linatufundisha kitu cha msingi ambacho ni moja ya vitu vya kujipima, vya kujitathmini. Mgeni amekuja, anafanya kazi kama ile ile ninayoifanya, lakini anapaa juu, na sio tu kwamba mimi ninabaki pale pale, bali ninazidi kushuka chini. Kadiri anavyopaa juu, mimi ndivyo ninavyoshuka chini. Kadiri biashara yake inavyokuwa, ndivyo ya kwangu inavyoshuka chini. Unapoona vitu vya namna hii, huna haja ya kumwonea mtu wivu, ni kujitathmini. Anasema yeye atakukopesha, wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa ni mkia. Unajua neno la Mungu liko wazi. Unapoona kwamba wewe ni mkia, huna sababu ya kujiita kichwa. Ni vizuri muendee Mungu kwa rehema, mwambie Mungu, mimi nikisoma maandiko naona maisha yangu yanaangukia upande wa mkia, naomba unisaidie, unitoe katika maisha haya, badala ya kuendelea kujiita kichwa, wakati ambapo ukiangalia maisha yako wazi yanaonyesha wazi kwamba ni mtu ambaye uko kwenye hali ambayo sio nzuri. Mithali 26 mstari wa pili anasema, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Hata hivyo, napenda uelewe kwamba kama mtu anatamka tu laana juu yako ambazo hazina sababu, huwezi kulaaniwa, isipokuwa kama ipo sababu ya wewe kulaaniwa, unalaaniwa kweli, hata kama ni mtu wa Mungu. Ndio maana mahali pengine Biblia ikatuwekea wazi kwamba amelaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Unapofanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, unakuwa chini ya laana.